Gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi, naona analeta tena siri zingine tena nzito bwana,
Ambazo kidogo Mabosi wanachafuka.
chafua mabosi.
Na sasa yeye yuko Marekani.
Ndio maana Kalima Story amesema bwana wewe Mange Kimambi sema tu, kwa sababu wewe huko Marekani, lakini sisi
Lakini sisi tukijifanya tunajua ya mambo tunaweza kukuta tunaitwa Oysterbay muda sio mrefu. Njoni hapa, wewe ndo Kalima Story. Unahitajika kituo kidogo au sehemu yoyote kama kuna kituo cha polisi nenda kawaone, waambie mkuu wa mapolisi amesema nije.
Kaone.
Kwa hiyo lazima puogope kwa sababu ni boss.
Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kutupostia taarifa kwamba nani Lulu kajifungua na kajifungua, lakini alikuwa bado hajafika kwenye siku zake za kujifungua, kwa sababu alikuwa anatakiwa ajifungue tarehe 30, lakini ameenda kujifungua kwa operation leo tarehe 17.
Yeah. Yep. Corporation. Okay.
Unaona bwana, na akasema kwamba Mange Kimambi anasema kwamba Lulu amelazwa au yupo kwenye chumba cha private ambacho kinalipiwa 1 million per day.
A day.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo bwana Mange Kimambi amekuja tena kuposti tena ujumbe mwingine, anasema kwamba baada ya kuwa ameposti ujumbe wa kwamba Lulu kajifungua na amelazwa kwenye hospitali ambayo chumba amechukua chumba kwenye hospitali, kile chumba kinalipiwa 1 million per day.
A day, okay.
Unaona bwana, wafanyakazi wa EFM wamelalamika sana kwamba mshahara wanacheleweshewa, lakini boss anatumia pesa nyingi sana kwa mke wake.
Okay.
Sasa kuna ujumbe hapa, kuna DM hapa ameweza kutumiwa na anadai aliyemtumia huyu ni mmoja kati ya wafanyakazi wa pale EFM.
Okay.
Kifanya Majizo akifanya ukaguzi imekula kwake.
Atagundua, atajua hapa kuna mtu fulani au wote.
Sasa huyu anasema kwamba huyo Majizo anamlipia mke wake 1 million per day na gauni la ndoa ilikuwa ni milioni 12. Anasema tena gauni mbili, lakini mishahara analipa tarehe 40 na kuendelea. Anasema kwamba au saa zingine analimbikiza hata miezi miwili. Anasema well, sikatai, mke ni muhimu sana, lakini pia wafanyakazi wake wa EFM wana kodi za kulipa per month, wana school fees za kulipa, wana nauli au fuel za kufikia kazini daily, wana mahitaji ya kuacha home pia na mambo mengine mengi.
Okay. Sawa. Okay. Sawa sawa.
Anasema wafanyakazi wake wanalalamika mno, but they can't face him kwa sababu wanamuogopa.
Wanamuogopa. Sawa sawa.
Mange Kimambi akaja akasema jamani, baada ya kuposti Lulu kalipiwa 1 million per month, per day huko room. Anasema wafanyakazi wa EFM wamemind kinoma, ila hili tatizo nimeambiwa lipo hata Wasafi. Tena Wasafi ndo tatizo sugu kutolipa mishahara kabisa. Sasa mbona wakati Diva anasema pale ni burudani,
Ni burudani, wanakula pesa nini?
na kama pia Majizo asingekuwa analipa, sio nani yule Johnny alitoka kule akaenda kule,
Jonijo. Nimetoka Wasafi akaenda kule ya. Kwa maana yake unajua sometimes waga ni kuchafuana zile unajua. Sasa yule kama walipi kuna watu kina yule nani yule alitoka Bidaza ni yule alitoka Clouds akaenda EFM wapi na wapi.
alitoka Clouds akaja EFM.
Kwa maana yake huenda labda kuna wengine wakubwa wanalipwa lakini
Wasafi hawalipi, Diva katoka kaenda Wasafi.
Clouds kaenda Wasafi.
Wakinanili wale wakina Liliomi wametoka kwenye redio zao Times wameenda kule.
Kutoka EFM walikuwa Times FM waenda Wasafi. Kwa hiyo wakina Maulidi Kitenge wakina nani wengi wengi.
Au unajua sometime pia labda kuna kuyumba, kampuni kuyumba labda ikasema bwana tulia, hata serikali sasa inachelewesha kidogo mshahara.
Hata majina. Useme serikali haiwezi kuidai, utamdai nani? Utaenda kuangalia mbona mshahara uingii?
Lakini tuwaingizia mshahara upo, lakini umecheleweshwa kidogo, jambo la kawaida.
Yani unaweza tu mcheleweshewa tu. Yep.
Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba kwani hizo redio zingine zaidi ya Clouds hazitengenezi faida kubwa? Anasema why hawalipi mishahara? Kwa hiyo inaonekana Clouds ndio iko bomba.
Iko fresh. Okay.
Anasema ni wafanyakazi wa Clouds tu ndo hawajawahi sikika wakilalamika. Wafanyakazi wa East Africa Radio pia washalalamika mno. Sasa mabosi wana flex, wako na hela mingi huku wafanyakazi wanakufa na njaa. Jamani ye, wenye hizo redio hebu waangalieni na wafanyakazi wenu. Du.
Okay. Sasa hapo nakuja hapo ndo watu wanajikanyaga kanyaga sasa, mbona wanasemaga Mange Kimambi mwenyewe anatuambia Wasafi ni ya Joseph Kusaga, pia naye ana mkono wake mle. Kwa nini tena Clouds kule analipa afu huku mshahara hailipwi? Kwamba mke wa Joseph Kusaga sasa yuko kule kwa sababu Mange Kimambi amesema kwamba kule Clouds mke wa Kusaga ndo pia na yeye ndo kichwa kule. Yani Kusaga anaonekana hana sauti kwa mke wake ndo ana hisa nyingi kule Clouds. Kwa nini kule alipo pesa na huku mnasemaga tena Wasafi huku ni ya mke tena Joseph Kusaga wasilipo pesa? Kwa hiyo unajikuta unajichanganya wenyewe huku, yani balance, mambo yanakuwa ni mazito sana. Ni hatari kama mmiliki ni moja, kampuni moja alipe pesa afu huku labda kwa sababu ni changa yenyewe ina muda mrefu huenda.
Wameshakwambia ile ni ya Diamond na mamake.
Lakini alikataa.
Mange Kimambi.
Anasema kama ni ya mke wa Joseph Kusaga na yeye ndo na Kusaga ndo alifanya mchongo Diva aende pale. Umeona? Na Diamond alikuwa hataki, lakini kwa sababu ni hana sauti, wale ndo mabosi, ikabidi tu hamna namna, acha tu nimchukue. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo unajikuta mpaka unavurugika sasa. Sema umeona tuchanganye wenyewe hawa sasa, hatuelewi tuende kwa nani.
Uyasa kwamba alafu huyu atakuwa ni mke wa mfanyakazi wa EFM, maana kaongea kwa uchungu sana. Ni sadi kwa kweli kwamba aliyetoa hiyo taarifa
Atakuwa ni mke wa mfanyakazi mmoja pale, mtangazaji mmoja pale.
kama sio mke wa Dr. Kumbuka.
Au mke au mpenzi wa
Dr. Kumbuka yuko wapi? EFM au Times? Yuko Times.
Iko Times? Na labda atakuwa hata mke wa Mpoki au wa Steve Nyerere au wa nani Kingwendu, nani yule nani, kuna mchekeshaji mwingine Kingwendu, si kama yuko pale, labda mke wa Kingwendu au yani au
Mke hata wa John Joe. Kingwendu pia yuko pale. Au pia mke wa Kitale labda.
yani wote wale yani ambao ni kuchukua tu wa Steve Nyerere analalamika vitu kama vile. Hatari sana.
Kwa sasa kwamba mimi nilijua lazima ataingiza na Wasafi tu. Anasema ili mradi mada ichangamke.
Maana bila asingeweka safi angeonekana kidogo mambo hajakaa sawa, haja balance.
Mange hawezi kuacha. Umengasa kwamba bosi adaiwi bwana, anakumbushwa. Ila of course
Bosi vipi sasa kale kamishe?
anakumbushwa.
Sasa wanaogopa sasa kama wanaogopa kumface. Wanaona so
Uliona yule alikuwa sijui ni wa wapi, sijui Kenya, sijui wapi. Yule alikuwa anatoa taarifa ya habari, lakini kabla hajaanza kutangaza taarifa ya habari inahusu nini, akasema kwanza, sisi unajua ni watu na sisi tuna familia zetu.
Sawa sawa.
Jamani, naombeni, sijui ilikuwa ni kituo gani, mtulipe mishahara yetu. Hapo ndo akaja
Tuendelee na habari ya leo. Watu wako vizuri. Kwa maana bosi lazima akiona asema da, hadi wanaanza kuongea hivi, kumbe itafikiaga hatua waniaibishe sasa.
Unacheza wewe. Maana unajua kwenye taarifa ya habari pale ndo watu
Watu wameconcentrate wanaangalia hivi, hey, kuna nini kinachoendelea? Sasa kumbe
tena hapo kabisa anaanza ile king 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 king. Kwanza, naam, habari za asubuhi, habari za usiku, mtazamaji wa ifuatayo ni taarifa habari. Sasa tunaweza habari za usiku, mtazamaji wa sijui nini.
Naomba kwanza kabla sijaendelea, naomba tuongee kwanza hivi.
Na lakini kabla sijaendelea, naomba tuongee kwanza. Unajua sisi ni binadamu.
Tuna shida zetu.
Nikasema kweli ni shida.
Ya, kwa bosi hapa akasema, kumbe ipo siku atanizalilisha hawa. Watu ni walipe hela zao wanao.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.